Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wetu wa leo. Lakini pili niwapongeze vijana wangu kwa kujituma na kuweza kupambana. Ni mchezo wetu wa kwanza nyumbani, lakini ni mchezo wa tatu wa ligi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna mchezo ambao tumeshinda. Kwa hiyo leo tumerudi nyumbani, tumeongea na vijana kwamba tujitahidi, tupambane kadri ya uwezo wetu, tuhakikishe tunaweza kupata pointi tatu. Najua tupo katika malengo ya kupanda moja kwa moja, hivyo tukiwa tunapoteza michezo ya nyumbani, tunapoteza ugenini, lengo letu haliwezi kutimia. Kwa hiyo tunajitahidi kukaa na vijana kuhakikisha nyumbani tunapambana tuweze kupata pointi tatu na ugenini vile vile tukapambane tupate tatu, ikishindikana tupate moja. Kikubwa kwamba sasa championship ni ligi ngumu sana. Tumeona kila timu imejiandaa na bahati mbaya zaidi champion hakuna timu ambayo inashiriki. Kila timu ina malengo ya kupanda moja kwa moja, hapo ndipo ugumu wake ambapo unaongezeka. Lakini zaidi tunahitaji kujipanga kuhakikisha tunapata pointi nyingi raundi ya kwanza ili angalau raundi ya pili tuwe na mlima mdogo. Nzuri sana na wanaonesha kabisa kwamba mechi mbili zilizopita kweli wameshinda. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ya ushindani mkubwa sana. Ndio maana nasema niweze kuwapongeza vijana wangu kwa kuweza kujitoa mara mbili zaidi. Maana mechi ya leo pasipo kujitoa kulikuwa hakuna, hauwezi kupata matokeo mazuri. Mimi nadhani sisi tulikuwa tumejipanga mechi ya leo, nadhani kesho tutaanza maandalizi ya mchezo unaofuata, lakini kikubwa tunahitaji mchezo wetu wa nyumbani tuweze kupata pointi tatu kwa sababu tuna michezo mitatu mfululizo ugenini. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata pointi tatu za nyumbani kabla hatujatoka.